Mimi ninakumbuka wakati wa korona, wakati wa ule ugonjwa mbaya kabisa wa korona. Wakati ule nakumbuka kabisa kama ambavyo baba yetu Mheshimiwa Nabii Mkuu, yeye ni nabii wa Mungu na anaona kabla jambo halijatokea. Aliweza kutuambia kuna janga litatokea na akatuambia tutoe sadaka kwa ajili ya lile janga. Mara baada ya kutoa sadaka ndo ile korona ya kwanza ikatokea. Lakini nakumbuka alitoa unabii akasema korona yeye atairudisha ilikotoka. Na alirudisha ilikotoka.
Famasi mtu anagawa boda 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 boda.
Na akasema hivi, alisema hivi, korona kwa wale watakaoitii sauti yake hawataathirika kwa lolote. Na korona iliathiri dunia nzima. Lakini alisema sisi ambao tuko hapa na ambao tuko mikononi mwake hatutakaa lockdown, wala hatutapata korona, wala hatutakufa kwa korona, tutaishi. Asante sana baba. Hakika neno la nabii ni sheria. Unabii huo ulitimia ukutimia? Tulikaa lockdown, hatukukaa. Na badala yake alisema watu wapige kazi. Na alivyosema watu wachape kazi, serikali naye ikasema watu wachape kazi, hakuna watu kukaa ndani. Neno lake likawa limetimia, ule unabii Bwana ulifanya kazi. Asante sana baba. Lakini niongezee mmoja. Naomba niongezee mmoja baba. Kuna wakati kuna dada anaitwa Zainab Mohamed. Huyu dada nimefurahi sana wakati baba anafundisha hili neno hapa. Yule dada alipewa unabii na baba yetu Mheshimiwa Nabii Mkuu. Ule unabii wakati anapewa, yule dada alikuwa amevimba tumbo. Tumbo lilikuwa kubwa sana kiasi kwamba hospitali zote alijaribu hospitali zote ikashindikana. Akaenda kwa waganga ikashindikana. Akaja akaenda hospitali moja kubwa sana hapa Arusha ambako ni kwa daktari wa wamama. Yule daktari akamwambia, sasa we huna mimba, ila nakupa ruhusa, nenda hospitali 5 ukacheki kote, alafu ukimaliza urudi kwangu. Huyu dada akaenda akacheki, akaambiwa huna mimba. Yule daktari mkubwa yule akamwambia, nilikuambia tumboni kuna giza na ukifanyia operation utakufa. Kwa hiyo alivyorudi kwa yule daktari bingwa sawa wa magonjwa ya wamama, yule daktari akamwambia hivi, nilikuambia tumboni kwako kuna giza, sasa unaamini matabibu hao wengine au unaamini maombi? Akamwambia uko kote kwa matabibu nimepita. Yule daktari akamwambia, ulishawahi kusikia habari za nabii mkuu Dr. GeorDavie wa NgurumoYaUpako? Akamwambia sijawahi kusikia. Akamwambia sasa nenda ulizia Kisongo. Ukifika pale hutafanyiwa operation na hilo tumbo nakwambia litaisha kabisa na utabeba mimba na utazaa watoto. Yule dada yuko hapa baba, yule dada ana mtoto na alipokuja hapa ulimuita tukiwa kule, ukasema kuna dada yuko hapa amehangaika sana hospitali, tumbo lake ni kubwa kama mtu mjamzito, lakini mimi natamka kama nabii wa Bwana, ukasema hatafanyiwa operation, embu kama yupo akimbia. Akakimbia mbele, ukamwambia nakupa siku 7, ndani ya ile siku 7 kuna jambo litatokea. Kweli ndani ya ile siku ya 7 anasema alitoa damu nyeusi kama mkaa, inanuka pale ndani, hamna mtu anaweza akakaa. Ndoo ile ndoo ndogo ilijaa. Baada ya hapo baba, ndo hapo akapata mimba na akazaa mtoto wake, yuko na mtoto wake mahali hapa.
Yuko wapi?
Naomba Zainab uje hapa, mtoto wake huyo hapa. Tumshangilie Yesu jamani.
Na shetani wanaweza kutuia.
Hizo ndo kazi za nabii mkuu, mambo magumu yaliyoshindikana.
Yeye Bwana wa majeshi alotukomboa ni NgurumoYaUpako, kuna madoa, yani tumeishinda korona.
Ndio wewe, ndio wewe kabisa, na mtoto wako ndio huyu.
Ndio.
Hebu geukia watu bwana wakuone. Geuka na mtoto ageuke pia. Jamani, mnakumbuka kisa cha Lazaro wa Bethania? Wakati watu walipokuwa wanabishana bishana na hivi na Mafarisayo na nini, baadaye Lazaro akatokeza akasema tena Lazaro mwenyewe aliyofufuliwa ndio huyu hapa. Kwa hiyo ushuhuda alioongea alioponywa mwenyewe ndio huyu hapa. Haya, Mungu aimarishe uponyaji wako, nenda.